Habari Tanzania, karibu katika MCL Matukio hapa MCL Digital. Leo ni siku ya Alhamis ya Septemba 14 mwaka 2017 na ninayekuletea taarifa hizi naitwa Fredrick Nwaka. Tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara Yusuph Manji baada ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP kutoonyesha nia ya kuendelea na kesi hiyo.
Tugonge tu.
Wakati mradi wa majaribio wa uzazi wa mpango Tupange Pamoja ukizinduliwa leo, imeelezwa kuwa jiji la Dar es Salaam linaongoza kwa kuwa na wakazi wengi katika Afrika Mashariki likiwa na idadi ya watu milioni 6. Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe wakati wa uzinduzi wa mradi huo.
Umuhimu wa mradi kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kwamba kama mnavyofahamu, katika majiji yanayokuwa kwa kasi sana katika Afrika, mojawapo ni jiji la Dar es Salaam. Watu ni wengi, kuna wale wanaozaliwa, kuna wale wanaohamia, na wengi wanaohamia ni vijana ambao wako pia katika umri wa kuzaa. Kwa hiyo mradi kama huu utatusaidia sisi kuhakikisha kwamba ndio tunazaliana, lakini katika kiwango ambacho kitatuwezesha kuwahudumia hao wananchi.
Naye meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema ni vizuri kwa kila mzazi kuwa na watoto wachache ili waweze kuwahudumia kikamilifu.
Mnaona pale video ilikuwa inachezwa wakionyesha kwamba ni vizuri kuwa na watoto wachache ili kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kuwahudumia siku ya siku mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama jiji tumekubaliana nao kwamba tuko tayari kufanya nao kazi, waje, lakini cha msingi tuangalie ukiwa na malengo kabisa ambayo yanakwenda kuwasaidia wana Dar es Salaam.
Naye mkurugenzi wa miradi ya afya mama na mtoto kutoka shirika la JPEGO Dastan Bishanga amesema baada ya mradi kufanikiwa jijini Dar es Salaam wataupeleka katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Morogoro, Dodoma na Geita sababu kumeonekana kuwa na matumizi madogo ya uzazi wa mpango.
Tumeanzia Dar es Salaam kwa sababu tutakuwa tunafanya hii katika manispaa, kwa sababu tumegundua kwamba kuna wakina mama wengi katika sehemu za manispaa au miji ambao wana uhitaji mkubwa wa afya ya uzazi wa mpango. Kwa mfano kama zaidi ya asilimia 40 kati ya kina mama wanne kati ya 10 wanahitaji uzazi wa mpango, lakini hawawezi kupata uzazi wa mpango. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba kuweza kuwafikia kina mama ambao wako katika miji au majiji lakini wanaishi katika hali ya umaskini na waweze kupata hizi njia za uzazi wa mpango.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limeingia makubaliano ya ushirikiano na Mamlaka ya Ununuzi wa Umma PPRA kwa lengo la kuongeza ushiriki wa wafanyabiashara wadogo na wakati katika manunuzi ya umma. Katibu mtendaji wa baraza hilo Ben Issa amesema makubaliano hayo yamefikiwa ili kuwavuta zaidi wafanyabiashara wazawa kupata zabuni za manunuzi ya umma. Amesema kupitia makubaliano hayo baraza litaweza kutatua changamoto mbalimbali za wafanyabiashara ili waingie kwenye manunuzi ya umma.
Tutahakikisha kwamba tuna address zile changamoto ambazo zimejitokeza. Katika changamoto kubwa zinazojitokeza katika wafanyabiashara wa Tanzania ili waweze kushiriki vizuri, kwanza kabisa ni mtaji. Wengi unakuta hawana mtaji, lakini wengine pia hawajui fursa, yani hawajui wapi kuna kitu gani. Na vile vile swala jingine ni kujua kwamba taratibu zenyewe za manunuzi wengine wanaziona ni ngumu. Kwa hiyo katika mpango huu ambao tumesaini leo hii, kwanza kabisa kutakuwa na programu ya kujengea uwezo wa wafanyabiashara na vile vile kuwaamsha wajue kwamba fursa ziko wapi, ili kusudi tuweze kuwasaidia waweze kutekeleza hili swala.
Kwa upande wake, ofisa mtendaji mkuu wa PPRA Dr. Laurean Shirima amesema taasisi hiyo itahakikisha michakato ya manunuzi inafanywa na taasisi za umma inaendeshwa kwa misingi ya haki, ushindani na uwazi.
Ambalo napenda kulizungumzia ni kwamba kwenye kila taasisi ya umma pale ambapo fedha zinazotumika ni za ndani, taasisi hizo zinatakiwa kutoa upendeleo kwa kampuni za ndani. Manunuzi ya kandarasi za ujenzi Ambayo hayazidi shilingi bilioni, zabuni yoyote ambayo kimsingi haizidi shilingi bilioni 10, na fedha zile kwa ajili ya zabuni hizo ni za hapa nchini, sio za wafadhili. Kazi hizo zinatakiwa kufanywa na kampuni za ndani tu.
Naam, na turudi tena mahakamani ambapo mshtakiwa Habinder Seth ameiambia mahakama ya hakimu mkazi kuwa bado hajatibiwa. Kutokana na hali hiyo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi amesema ni wazi amri ya mahakama ni lazima ifuatwe. Amesema mahakama iliona ni busara apelekwe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili akatibiwe kwa sababu kuna wataalamu. Leonard Swai amesema kesi ilipangwa kutajwa lakini upelelezi wake bado haujakamilika na ameomba ipangiwe tarehe nyingine. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kugushi, kutoa nyaraka za kugushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutakatisha fedha. Namna katika michezo sasa, Yanga imefanya mazoezi yake ya mwisho mjini Njombe kabla ya kuelekea Songea mkoani Ruvuma kuchuana na Majimaji ya Songea katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara utakaochezwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Majimaji. Hata hivyo, nahodha wa Yanga Nadir Haroub Ali Cannavaro amelazimika kukosa mazoezi hayo baada ya kuugua ghafla akiwa kambini. Licha ya Cannavaro, nahodha msaidizi Thaban Kamusoko amefanya mazoezi, bado anaonekana kutokuwa fiti kuikabili Majimaji kesho kutwa Jumamosi. Kamusoko aliumia kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Njombe Mji na mapema wiki hii daktari wa Yanga Edward Bavu alimruhusu aendelee na mazoezi. Naam, hadi hapo ndo tumefika tamati ya MCL Matukio kutoka hapa MCL Digital, na ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Lakini ili kupata taarifa zaidi kwa undani kuhusiana na Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, tafadhali endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii na pia tembelea tovuti zetu ambazo zinaendelea kukuhabarisha kwa kina habari zinazotokea ndani na nje ya nchi kila sekunde, kila dakika na kila saa. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nakutakia siku njema.